Nilikuja pale jana asubuhi, nikija tena jioni, nikapita tena leo, sijaona mtu, hapajafunguliwa.
Kwani wewe pale wewe unafuatilia kitu gani wewe? Mpaka unakuja siku hizo zote unafuatilia kitu gani wewe?
Kwani wewe hujui kwamba mimi nahitaji nini pale? Mimi sijapata kabati langu, sijapewa kabati lile.
Yaani wewe kumbe toka kipindi kile nilichokwambia majuzi hapo mpaka leo bado unaliwaza kabati lako wewe.
Ama sasa wewe kwani unataka mimi nipate nini? Wewe hujui kwamba mimi nafuata kabati pale?
Mzee Nasri, mimi nishakueleza. Nishakueleza na nitaendelea kukueleza kuhusu ile kabati, yule kabati ubora msamehe tu yule kijana. Kwa sababu ninavyokueleza huwezi amini mpaka sasa hivi yule kijana hali yake si nzuri. Sio kimaisha tu peke yake, hata kwenye ndoa yake, ndoa imekuwa ndoa ndoano. Kila kishika ile analiacha anashika ile, kila kishika huko anaacha anashika ile. Basi shida tupu.
Kwa hiyo wewe unataka mimi nimsamehe?
Ah, msamehe tu. Wewe tia ubani inshallah mwache Mungu.
Mimi sisamehe. Pesa yangu yote nisamehe. Na kama nasamehe ujue inaondoka na mtu. Hiyo ukae ukijua. Nikisamehe ujue namshtakia Mwenyezi Mungu, namwachia Mungu afanye. Naomba dua. Lakini mimi pesa yangu sisamehe. Umenisikia sana?
Ah, mimi nakuelewa. Nakuelewa shehe.
Sasa naomba unisaidie wewe.
Mimi huyo. Hankusaidia kwa kipi mimi?
Mtengenezee lile kabati.
Allah. Ukutengeneze kabati we. Mie.
Ndio.
Kivipi hapo? Sijakuelewa wewe.
Tuelewane mimi na wewe tupatane, unimalizie nichukue kabati langu.
Ah, kuelewana we. Ah, kajua labda ningie bia tena. Ah, mimi nakujua mzee Nasri ulivyokuwa mtata we. Sasa ile kabati kulimalizia sawa, naweza nikalimaliza mzee. Lakini sasa pale kama unavyoliona pale lilipo, alina mlango, alina piga brush lile, alina sui nini vile na vioo, kuna vile vya kushikia vile vishikio vile. Havina, ichukuliwe bawaba zile zinazosaidia kufunga na kufungua. Nataka zinunuliwe tena zile bei kweli kweli.
Kwani inaweza kuwa kiasi gani?
Kwani hela nyingi nyingi bwana. Pale nikipiga hesabu mie kwa uzoefu wangu, pale nikiangalia